Jowie, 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 Jowie. Don't you cry because you got a death sentence. Jowie.
In the act of murder, one person's life ends, but countless number of lives are forever impacted.
Hujambo na karibu. Joseph Irungu almaarufu Jowie ahukumiwa kifo kwa kumuua mfanyabiashara Monica Kimani. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Hatimaye hakimu Grace Nzioka aliamuru Jowie Irungu ahukumiwe kifo kwenye hukumu yake iliyotolewa tarehe 13 Machi. Hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kumuua ama ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani mnamo Septemba mwaka 2018, ambaye mwili wake uligunduliwa ndani ukiwa bafuni katika nyumba yake pale Kilimani. Cha kushangaza ni kwamba kulingana na Jaji Nzioka, Jowie hajawahi fikishwa kotini kwa makosa mengine yoyote hapo awali. Lakini hata hivyo, familia ya marehemu Monica Kimani imepata haki baada ya kuhangaika kwa miaka 5 mahakamani. Afisa mkuu wa uchunguzi katika kesi hiyo aliambia mahakama kwamba ushahidi wa kimahakama ulimweka Jowie katika eneo la uhalifu mnamo Februari 9, huku mshtakiwa mwenzake Jackie Maribe akifutiliwa mashtaka. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana tunazidi kuzifuatilia na muda usio mchache tutazidi kurudi ili kukuambia ama kueleza tu ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na haya. Ni mwisho wa habari hizi, lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kumbuka Kenado Media ndiyo channel pekee nambari moja hapa nchini kwa kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Jina langu ni Ken.